Watu wanasemanga one term na wale watu wanasemanga two term. Ndugu yangu, ndio ujue kumeumana. Dalili ya mvua ni nini? Mawingu. Tuliona mawingu Migori, kweli ama si kweli? Mama IDAH alienda Migori. Mama IDAH alienda Migori mahali natoka. Hapo Migori watu walimwambia tu vizuri, tumechoka na serikali yenu. Ninasema asante sana.
Matiang'i.
As usual, mimi ni Kennedy Songa Songa na mimi nasema ni one term. Na hii one term nasema na sababu moja, ndugu yangu, na usione ati mimi nakugusa sana juu wewe unasema two term. Uko na right yako ya kusema two term na uko na right yako ya kusema one term. Mimi kama Kennedy Songa Songa nasema one term. Ndugu yangu, sawa ba. Ndugu yangu, hii Kenya ukiangalia vile Ruto ana rule, mimi nashangaa sana na watu, nashangaa sana na watu hapa Kenya, vile tuko hapa, masaa watu wanapitisha budget, wanapitisha bill. Ndugu yangu, umeshaona wakienda Karen wakiuliza mtoto ya Raila, wewe unataka kupitisha budget? Umeshaona wakienda Karen, wanaenda Westland, wanaenda Gigiri, wanakujanga Kayole, wanakujanga Jenga, wanakujanga Kibera, wanaendanga Mathare, wanaenda Dandora, wanakuja Jacaranda.
Chenga.
Sababu gani? Wewe mwenyewe jiulize, sababu gani kama wanataka kupitisha bill waendani kwao? Sababu gani waendani kwao? Wanakuja hapa. Unaona? Wewe mwenyewe uko hapa, wewe ni kijana mdogo, wewe unapigania wazee, wazee ukishapigania hao wazee wanakuacha. Sasa nani fala? Nani fala kati yako na huyu mzee? Nani fala? Useme tu kweli. Last time ulipigania wakaingia. Anakufikiria?
Hakuna hata kidogo.
Anakufikiria kweli? Unasema sasa ifanyi. Wewe masaa unaenda pale Mama Lucy. Umeshapatana na bibi ya Raila akikuja Mama Lucy.
Wapi?
Umeshapatana na bibi ya Ruto akikuja pale.
Wapi?
Umeshapatana na bibi ya gavana.
Wapi?
It means wewe ulijengewa pale Mama Lucy, wewe mwenyewe ukufe. Ndugu yangu, kukufa kwa tajiri ni ngumu sana kuliko kukufa kwa maskini. Ndugu yangu, wewe mwenyewe sasa ukigonjeka tu hapa tu, hata bibi yako anaweza kuwa maosi mpaka tuchange pesa hapa. Umeshasikia bibi ya gavana amekuwa maosi?
Hata siku moja.
Umeshasikia bibi ya gavana amekuwa kwa maosi?
Hata siku.
Akigonjeka tu kidogo wanaenda kama Susan Kihika alienda kuzaa Amerika. Na wewe mwenyewe unatamani hata kuenda tu South Africa ufanye kazi kidogo. Kama wewe mwenyewe unatamani kuenda South Africa kufanya kazi, wewe mwenyewe ulizaliwa hapa Kenya kukuwa maskini? Tuseme tu, ulizaliwa hapa Kenya kukuwa maskini na ulizaliwa wewe kupigia tu wengine kura wakurudi vibaya. Jiulize, ulizaliwa hapa Kenya upigie wengine kura, wewe utaki hata kuwa MP, hata MCA, wewe kazi yako kupigana na watu because wengine wana support wengine.
Ndio maana tunasema ni one term.
Nasema hivi, ukiona mtu anasema two term, anasema na sababu, na akisema one term anasema na sababu yake. Na mimi wote I know kama Kennedy Songa Songa, wale watu wanasemanga one term na wale watu wanasemanga two term, ndugu yangu, ndio ujue kumeumana. Dalili ya mvua ni nini? Mawingu. Tuliona mawingu Migori, kweli ama si kweli? Mama IDAH alienda Migori.
Amesimama kiti gani?
Kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu. Wewe nyamaza Ken, unipe tu time. Si kwa maswali uko naongea. Nyamaza. Mama IDAH alienda Migori mahali natoka. Hapo Migori watu walimwambia tu vizuri, tumechoka na serikali yenu. Ninasema Ruto anaweza pata kura Siaya. Unasema na nasemanga hivi, matanga inabakia mwenyewe. Ukweli si kweli? Ojwang aliuawa. Sasa baba yake ndiye akimuka usiku, akimuka mchana anaonanga grave ya Ojwang iko pale. Wewe unaonanga? Uonangi. Matanga inabakia yeye mwenyewe. Hata saa hii Raila mwenyewe kama unasema 10 bila break, atabakia watu wa Siaya. Atabakia watu wa Homa Bay wanasemanga. Atabakia watu wa Kisumu. Lakini sisi ndugu yangu kama watu kutoka Migori, enough is enough. Na kama wanasema nyamaza, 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 nyamaza. Nasema kama wanataka kupiga kelele, mama yao alienda huko, walimwambia enough is enough.
Tumechoka. Hiyo ndio the reason why leo hii Mark Nyamita wanamwambia Ochilo hata upewe tiketi ya ODM unaenda nyumbani kama hujafanya kazi. Nataka kumwambia watu ni ujue Ruto anaenda nyumbani. Kabila wanasema Ruto ni one term hapa, wanakuwa tu kabila moja. Kweli si kweli? Ni watu wetu, hakuna mix up. Na wale wanasema Ruto ni term moja ni kabila gani? Kikuyu anasema, Mkamba anasema, Kisii anasema, some people Wajaluo wanasema, Mluhya wanasema. Sasa tuko wapi? Eh?
Kikuyu yao ni chuki pia iko ndani.
Ninasema hata kama ni chuki, ndugu yangu, let me ask you one thing. Wewe 2013 Uhuru alipata kura ngapi Luoland? Ulipigia kura, alitoka zero. Tunasemanga Wakikuyu ni mbaya, sijakataa ni wabaya. Na mimi nasema last time ya 2013 Uhuru alipata kura ngapi Luoland? Zero, alitoka hata kama ni 1%. Na Raila pia hakupata. Sasa it means masaa unamwambia mwenzako ni mbaya, hata wewe pia ni mbaya.
Kama ni ndugu yangu na
Unaona? Usione mwenzako ni mbaya kuliko mwenzako. Nikimalizia naingia kwa Wakale direct. Ndugu yangu hapa Kenya, walisema mimi ni ukabila. Hapa Kenya hakuna watu wajui kukaa na watu kama watu kutoka Rift Valley. Vile tuko hapa katikati yenu hapa, nani jirani ya Mkale hapa? Abe mkono. Kenya umejua kwa kila mahali. Yeye hajawahi kosa.
mimi
Hata watu wakienda kwa shetani, yeye atasema hivi jirani ya shetani.
alinipata ule natupa kwa
Hajawahi kosa. Ninataka kumwambia hivi, nampea wisdom naoni. Si watu wote wanaingia mbinguni. Kuna wengine pia wataenda kwa shetani huko.
watu wa Ruto lazima.
Na wewe kosa.
Watu wa Ruto
Umejua kitu hao wanasema? Watu wanadhani hata hii Kenya ni ile ile. Ndugu yangu, this time round, kama Wakenya walihack account ya watu wa TZ MPs mpaka wakaandika mpaka nini zao. Hii Kenya masaa ulienda kufanya campaign 2013, kuna Mkenya alikuwa anaweka polisi nani president kwa sanduku.
kuna
Ulisema hizo ndio anaweka kwa sanduku. Moi aliwekwa kwa sanduku, Uhuru aliwekwa, Kibaki akiwekwa, na hii generation wanaweka. Nyamaza, nyamaza.
Ruto amesema
Ninasema hata huyu jamaa ndugu yangu, hata wafanyi nini, usikuwe na wasiwasi. Chukua kitu anasema ana hata class, ukiona mtoto fala, mwalimu anajua yeye ni fala. Akibeba mkono wake, mwalimu anajua tu huyu hawezi pita. We nyamaza, mwalimu anachukuanga answer ya kila mtu, ama ni aje? Hawezi mwambia mwalimu mtoto wewe ni fala. Atakupea nafasi ufanye, lakini ataanza anajua wewe unaenda kufail. Hata hao watu wa 10 bila break wakikuja kuongea hapa, mpe tu masikio. Always wana fail. Walishapitisha nani?
akianguka
Unaona? Wacha nyamaza Ken, mimi sitaki mambo ya kule break. Nasema hivi, yeye mwenyewe anasema akianguka na always anaangukanga.
Ruto akianguka
Na nikuulize swali moja nikimalizia, kama mtoto yako sasa umezaa mtoto yako, huwezi somesha mtoto yako, unaweza somesha mtoto ya mtu?
Haiwezekani.
Ndugu yangu, sasa huwezi somesha mtoto ya mtu yako, unaweza somesha mtoto ya mtu?
Kama yako
Raila ni
Na kama
yameshika.
itaenda mbinguni.
wewe, hiyo ni yako, hiyo ni yako. Nasema hivi, wale watu tumeng'ang'ana nao wazee sana. Unatengeneza maisha ya mzee, unatengeneza maisha ya Ruto, yeye anakusahau.
Sina nyota,
Unaona? Wewe kama una nyota, wewe ndugu yangu, kaa tu na ule, najua the reason why una support serikali. Wewe kaa tu hapo, unaona? Wacha tukae tu hapo. Wewe kaa tu hapo ndugu yangu.
hatuna nyota.
Ah, wewe kaa tu hapo. The reason why una support serikali tunajua. Wewe akae tu hapo. Ama ni aje?
Toke hapo.
Usitoke hapo na hatutaki kura yako. Ndugu yangu, hatutaki kura yako.
Hata huyu nyinyi wote msipige Ruto, alafu tuone nani atatangazwa,
Hatutaki. Hatutaki kura yako. Na kitujue unaweza zaa mtoto na umezaa mwizi. Hiyo pia iko.
Na wezi wali
Na mpaka useme huyu hata angekufa kama yeye ni mdogo. Wewe unaweza kutupigia kura na upigie na swara. Kuna kura ya swara. Kuna kura ya swara. Wakae na kura yao, lakini wanaenda nyumbani mapema.
Mapema.
nani atawatangaza?
Mapema.
Wewe kitujue ule mtu alikosa kutangaza Raila ndiye atatangaza ule mtu tunataka.
Nani atakutangaza? Huyu anaongea
Iwe Ruto ameanguka.
Hakuna mtu ameanguka na tuende nyumbani. Asante.
Asante.